Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu hapa kwa Soudy Brown zimekuwa ni nyingi sana.
Sawa.
Baada ya Soudy Brown bwana kuja na kuandika mazito kwenda kwa mke wa Alikiba na kumuomba kwamba aachane na swala zima la kutaka talaka kutoka kwa Alikiba.
Mm.
Anasema leo nzima tangu kumekucha sipo sawa kabisa baada ya kupata taarifa za kushtua kuwa Shemela Amina anataka talaka na kupeleka shauri kwenye mahakama ya kadhi huko nchini Kenya. Natamani kumshauri Amina abadili maamuzi hayo magumu. Amina, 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 nakuita mara tatu shemeji yangu. Hebu kumbuka siku ile ya harusi yenu ilivyokuwa. Je, siku hiyo uliwaza kuhusu talaka? Iweje leo uombe talaka? Mioyo ya Watanzania na Wakenya inabubujikwa na machozi. Wambea tunalia na kugaragara kama wehu. Rudisha moyo Amina. Milioni 4 kwa mwezi ulizofaili kwenye kesi kuwa King Kiba au anatoa kwa ajili ya malezi yako na watoto wako. Usijali, Kiba na uwezo wa kutoa hata milioni 8. Usivunje ndoa Amina. Hao kina dada wanaoishi kwamba unaohisi anachepuka nao si kweli, kwani ni kawaida ya wazushi kuzusha kila wanapoona mwanaume au mwanamke wapo karibu. Hata kama ni kikazi tu. Kiba anakupenda, ndio maana alikununulia mpaka nyumba Kenya ili wewe na watoto wako muishi. Amina, mpishe jini mkatakamba na kigagura asivuruge ndoa yenu tamu. Alikiba anakupenda, ndio maana alifanya bonge la harusi na sherehe nyingi upande wa Kenya na Tanzania. Amina, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu. Huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo mawifi, unakaaje nyumba moja mke na watoto pamoja na wadogo zako wote?
Wanalia.
Hiyo ndoa itapataje amani? Anasema ndio maana wanasema Alikiba ana hela, yaani uko mzima mrundikane sehemu moja, eti kisa tu ni gorofani. Kwa nini Alikiba asijenge nyumba kwa ajili ya wewe na mkeo? Anasema kwamba hata uoe nani hawezi kuishi maisha hayo, labda awe malaika.
Mm.
Unasemaje kwa hilo?
Yeah, of course sometimes wanawake wanapenda uhuru. Kwa hiyo kwenye ule uhuru sasa sometimes mwanamke anaweza kaongea hivi akahisi anabanwa. Mimi pia nishai kushuhudia, mimi nilikuwa tunaishi nyumbani kwetu sasa. Kuna blaza mmoja akawa ameoa pale akamleta mke wake pale. Sasa sisi pale kuna mawifi wapo, yani madada zangu. Yaani wakiongea kitu fulani yeye anatafasiria kitu hiki. Hata ikitokea tu wamesimama wao wawili wanaongea mambo yao akacheka mawifi mtu, yeye yuko pembeni anahisi anaongea yeye. Kwa hiyo anajikuta anaweza kaingia ndani akaanza kulia vitu kama vile. Kwa hiyo mwisho wa siku aliamua kuondoka kwamba utakapopata sasa pa kuishi utakuja unichukue, maana hapa nimeshindwa kukaa. Kwa hiyo unakuta sometimes mwanamke kama Amina, ile crew, watu wote pale, baba nani, mama nini, wadogo zake, mawifi wa nini, wakiachika wengine kule wakina Zabibu Kiba wanarudi pale pale nyumbani. Kwa unajikuta inakuwa vile sio issue sasa, sema kama hapa mimi imekuwa too much. Anataka uhuru.
Alafu unajua nini, ukianza kuchambua kwa makini utakuta ndio maana labda mke wa Alikiba alikuwa anakaa sana Kenya kuliko Bongo.
Ya kuliko ya kwa sababu unajua yani kule anaona ni jam, yani jam hivi na hivi na hivi. Unajua mwanamke anapenda, yani kiukweli wanawake hawa wanaweza kawa mwanamke ni sio kama ni mkorofi, ni mpole tu mstaarabu, lakini akishafika pale anaona vile uvumilivu umenishinda. Sasa kwa nini mimi nimeshindwa kuwa comfortable na mume wangu? Unajua kama mama yupo pale, huwezi kuonyesha mahaba mahaba yale kwa mume wako. Mama yuko pale, madada wako pale, mashemeji wa nini, waoneshe maisha fulani akina Alikiba, maisha ya Kihindi, yani mafamilia za mko pale. Sasa kila mtu anaweza kuwa na sehemu yake nini, lakini sasa mwanamke anataka mara moja moja twende kwa kina mama, twende kwa mama kamsalimie. Wanaenda kwa mama anamsalimia, twende kwa wifi siku moja moja, lakini sio kila siku.
Alafu mtu mmoja aliniambia, sasa sijui ni kweli kwamba eti ni vibaya sana, yani waga yani haileti raza fulani hivi kuishi na mama na mke wako ndani nyumba moja.
Hata kama ni mna portion zinatofautiana tofautiana. Yani sio, yani kuna vitu fulani yani sio, yani unajua.
Bali lazima tu pale kuna maneno atatokea tu kati ya mama na yes, ndio maana hata kule kwenye mahakama anasema kwamba wakwe, manyanyaso ya wakwe.
Yeah. Na mkwe. Yani unakuta yani lazima kuna siku mwanamke anajikwaa, anakosea. Mama naye anamwambia hata wifi mtu anamwambia unaona wifi yako anachokifanya. Nimesha unajua sikia ni mjuaji huyu. Naye amesikia ameniambia mimi ni mjuaji. Anakimbia chumbani anaanza kulia. Kwa hiyo ni maisha fulani ambayo Inabidi uyabadilishe. Sema tu ni kwamba baba Alikiba sema mimi hawa wazazi wangu siwezi nikawaacha, tumepambana tukiwa hivi na hivi na hivi, nikiwa sina kitu mpaka sasa umenilea, umekuja kunijua, nimeshakuwa kwa hiyo
Tengeneza sasa familia nyingine, atengeneze nyumbani labda kama Diamond Yvette anafanya.
Yeah, kama Diamond anavyoishi, mamake anaishi kivyake, Esma anaishi kivyake, Diamond yani hivyo, kila mtu ana sehemu yake. Kwa hiyo Esma hata arudi nyumbani anarudi, lakini sio kwamba namuoni tena arudi pale nyumbani.
Hata kama Esma akitaka arudi nyumba fresh.
Diamond nasikia kama na vitu vyake.
Lakini bado yuko kule mbali, lakini unasikia wanahusika sana kuvunja ndoa za Diamond pia.
Si ndo hao na wenyewe tu unyama unyamani tu, yani wanafunga wanapigana simu, twendeni twende kwa Nasibu.
Wanafunga safari.
Nasikia mwanamke wake amekuja, tukamwangalia anapikaje. Anapikaje?
Kwa sababu hatari sana, hatari sana.
Kwa Alikiba lawama kubwa ni kwamba kukaa nyumbani na kikosi kazi ndio changamoto.
Huyu hapa anasema kwamba tatizo ni mawifi. Kwamba unakaje nyumba moja, mke, watoto pamoja na wadogo zako wote,
Hata kama ni gorofani.
hata kama ni ghorofani.
Ya kweli ni nyumba kubwa ile ya Alikiba nini gorofani, lakini sasa lazima mtakutana tu kwenye makorido kaka mpo sehemu moja.
Lakini sehemu moja, yani ni sehemu moja.
Yaani bora hata
Sio hata makorido, yani asubuhi, mchana, kila siku mtakula wote pamoja.
yeah. Kwa hiyo ni bora hata kama ingekuwa sehemu nyingine yani hivyo. Sema ni kwamba yani mimi ni watenge wazazi wangu. Unajua kuna zile sisi wanaume pia hivi, yani mimi niwache wazazi wangu eti kwa sababu eti mwanamke aniambia nikajenge. Tajenga mimi mwenyewe nikiamua. Nikataka, lakini siwezi kumwacha mamangu, si nini. Unajua kuna watu wa hivyo ambao tunaamini hivyo kwamba siwezi kukaa mbali na mzazi wangu, yani kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi Alikiba pale anachora kama vile ndo baba kwenye ile familia, baada ya mzee wake kuwa ameondoka. Kwa hiyo yeye ndo mkuu pale, lazima aweke vitu sawa nini. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba eti tuhame kwa sababu nihame kwa sababu yako, hapa kuna shindwa kulala, nyumba haipo, ni nini, hauli nini. Kwa hiyo unakuta vitu vidogo vidogo sana, lakini mwanamke wako yeye vinamkwaza. Wewe unaona tu ni kawaida. Mambo ni moto sana, mambo ya mahusiano.
Unakuta mtu anacheka kumbe analia moyoni.
Moyoni akienda akibaki peke yake analia, au akienda kuoga analia kule, machozi yanaenda na maji. Yaani analia sana akitoka kule fresh. Maisha ni moto sana. Kwa hiyo King Kiba hata kama akirudi mwanamke wako, basi inabidi ubadilishe system ya maisha. Useme ni kwamba tumesikia tu pande moja, huenda Alikiba naye akisema ya kwake.
Tunasema acha, acha.
Haifai, hafai kabisa. Akisema hamna kabisa.
Huyo sio utu na utulivu pale, hamna.
Mbona kuna vumilia unamsifia na wimbo?
Hamna utu na utulivu.
Ulijificha kwenye chaka gani? Ndio huyo Yesu. Unaweza kumuuliza.
Watu wanaenda mbali, eti chaka lake ndo hili.
Ulisema kwamba chaka ndio hili kwa matatizo haya. Kwa hiyo bana, mambo ni moto sana. King Kiba
Tunacheka dunia. Eti hili ndo chaka lako, eti chaka limeungua moto.
inakuwa milioni 4 eti ya maziwa.
Anasema milioni ile.
Milioni 4 ya maziwa ya mtoto.
Eti basi wa nini?
Watu wanadharau.
Kwamba ile kunyonyesha maziwa.
Yaani nataka milioni 4 ya maziwa ya mtoto. Sasa hapo ni hatari.
Sasa subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
M4.